Amen. Kwa hiyo kuwa na hofu, kuwa na kumcha Mungu. Mtu unapokuwa unamcha Mungu, jambo la kwanza ndani yako kunakuwa kumewekwa kitu kinachoitwa hofu.
Kumcha Bwana, tuwe tunajua huku Biblia inasema wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao. Ndivyo anavyoelewa yeye.
Ya kumcha Bwana ni kumtegemea Mungu katika kila jambo. Kumtegemea Mungu katika kila jambo, kwamba hauwezi ukafanya kitu chochote au jambo lolote bila kumshirikisha Mungu au bila kumwambia.
Ninavyoelewa mimi maana ya kumcha Bwana ni kujitoa, yaani ni kujitoa, yaani kwa vyovyote vile, kwa gharama zozote ile, kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndo maana ya kumcha Bwana.
Mapenzi ya Mungu, kufanya kile nini Mungu anapenda. Yaani unafanya kile kitu ambacho mwili wako unataka mwili wako hautaki kufanya, lakini kwa ajili ya Bwana unafanya hata kama mwili wako hautaki kufanya. Yaani kufanya vile vitu ambavyo vinaingilia ratiba zako, ambavyo kwa akili ya kimwili kibinadamu huwezi ukaacha, lakini kwa ajili ya Bwana unaacha vyote.
Kumcha Bwana na nikasema ni moja, kumtumikia Mungu kwa kila kitu.
Mungu yani.
Mimi ninavyoelewa kumcha Bwana ni kumtumikia Bwana na kumheshimu.
Ya kumcha Mungu sipo mbali sana na yule pale, japo wengi wameeleza maana ambazo hazijapishana sana, lakini kumcha Mungu mimi ninavyoelewa ni kuyafanya na kuyatenda mapenzi ya Mungu baada ya kuokoka na yani ambapo uko hapa duniani. Ndio maana ukisoma hata katika
Kwanza la kwanza ni kumpenda, ni kuokoka, maana umeokoka umempenda. Huwezi ukatumikia kitu ambacho hujakipenda.
Kumcha Bwana limejumlisha mambo mengi, ndivyo ninavyofahamu. Kitu cha kwanza kuokoka, mengi yanayokuwa yanafuata, kuishi maisha ya utakatifu.
Naweza mkakumbuka kipindi sijaokoka, labda nakumbuka tulikuwa tunawaona watu waliookoka au wanaosali, anaweza kawa Mroma, anaweza kawa Mmoraviani, hajaokoka, lakini hilo neno tulikuwa nalisikia kwa watu labda wakubwa wakubwa, labda mtu amefanya kitu kibaya chochote cha yule mtu ambaye anasali labda, maana hilo la kumcha tulikuwa hatujui. Anasema, ukisikia mtu anasema yule mtu anamcha Mungu, lakini labda maana tayari mtu yani kwa lolote hatakiwi kabisa. Lakini huku nilivyookoka, ninavyoelewa kumcha Bwana pagumu sana. Maanake kumcha Bwana inatakiwa yani umche Bwana kweli.